Dhulqarnain anaona jua linazama katika matope. Swali likaja, jua linazamaje kwenye matope? Kwa sababu gani? Unajua dunia ili iingie ukubwa wa jua, dunia ziwe mara 318,000. Ile jua unavyoliona lile, ukubwa wake, dunia inaingia kwa jua mara 318,000. Sasa jua linaweza kuzama vipi katika dunia, katika kile kidimbwi? Yale ni machweo, yani kutoka kwa jua na kuzama kwa jua. Ndipo Dhulqarnain yeye macho yake aliona jua linazama. Kwa mfano leo taarifa habari inaambiwa jua litachomoza saa 3 asubuhi Handeni na litazama mji wa Kasulu saa 2 kasoro. Kwa hiyo ukikaa Kasulu unaliona linazama, sio? Au toka tazama ile mbingu pale unaiona kama imefanyaje? Ndio tunasema unaona imefanyaje? Kweli imezama pale. Lakini wewe unaiona? Ndio Dhulqarnain yeye kaona kama linazama kwenye matope. Mungu kazungumza karne hizo. Wanasayansi wamekuja karne ya 18. Muhammad jamani, nyie mtume nyie. Muhammad anazungumza vitu karne ya 7, hakuna chochote cha maendeleo kilichogunduliwa. Muhammad anawaambia washamsu tajiri, jua linafanyaje? Linatembea. Wanasayansi wote walipinga, wakaikataa Qur'ani kipindi hiki, jua litembea, jua litembea. Karne ya 18 wamekuja kusemaje? Wamekubali hawajakubali? Wamesema jua linatembea na jua linajizungusha katika mhimili wake. Lile jua linajizungusha katika mhimili wake kwa siku 25, 24 mpaka 27 tunapata force of gravity. Si ndio hivyo wanangu? Wamekubali sasa hivi. Na ndio maana leo ukikanyaga hivi unaenda hivi. Lakini kama jua lingekuwa lijizungushe kutengeneza force of gravity, ukifanya hivi hatua ya pili Mwanza. Ndio Mungu akasema washamsi wa duhaha, jua na mwangaza wake. Mwangaza wa jua unapotoka kwenye jua mpaka unafika katika dunia, maili yake, yani ukubwa wake ni maili 92,969,000 mpaka unafika duniani. Yaani kama mtoto mdogo ana umri wa mwaka wa sifuri, yani hana hata namba, tukachukua treni yenye kukimbia kilomita 200 kwa saa, tukampa yule mtoto, tukamwambia usiangalie bonde wala nini wala usipunguze spidi. Akitoka hapa ana umri, akifika kwenye jua kule ana miaka 85. Yaani anatoka mtoto anaenda kule mzee, nafika kule. Lakini ile jua mwangaza wake mpaka unafika duniani unatumia dakika 8 na sekunde 25. Mtume akasema kipindi hiko, unajua juzi nilikuwa nimekaa na makafiri. Kaambia Sheikh Shafi kuna hadithi za uongo uongo. Kaambia hadithi gani ya uongo? Akaniambia hii hapa. Nikamwambia isome. Mtume asema man jalasa inda alimu, anayekaa pamoja na mwanazuoni, jalasataini, akakaa vikao viwili, au masha, au akatembea naye, hutuwataini, hatua mbili, au akala ma'ahu luqmataini, au akala pamoja naye matonge mawili, au samia lahu samiataini, au akasikia kwake maneno mawili, a'ta Allahu jannataini, Mungu atampa pepo mbili, wa kullu jannatan mithla dunya marrataini, na kila pepo moja sawa sawa na dunia mara mbili. Akaniuliza, sisi tuko bilioni 7 duniani, alafu kila mtu eti apewe dunia mbili mbili, hiyo nafasi iko wapi? Unaona maswali yao? Yaani sisi tuko bilioni 7, alafu eti Mungu anasema kila mtu atampa dunia mara mbili, yaani utakuwa na dunia 4. Zitatoka wapi hizo nafasi? Nikamwambia swali dogo sana. Nikamwambia umeliona lile jua ukubwa wake? Kuna magalaxy duniani kule bilioni 5, galaxy zile bilioni 5. Na kuna kila galaxy moja ina nyota bilioni 100. Nikamwambia mbona ile galaxy moja acha bilioni 4, ile moja ina nyota bilioni 1.
Na kila nyota moja inaizidi dunia mara 300,000, nyingine mara milioni 3, nyingine mara milioni 30. Kaambia zile unaona bilioni 1 zile, sisi tuko bilioni 7, zile tukipewa kila mtu bilioni 10 10, kila mtu akipewa 10 10 inakuwa bilioni ngapi? 70, na bilioni 30 zinafanyaje? Zinabaki. Huo ulimwengu wa kwake hujaenda kwenye ghaibu. Ile galaksi moja tunagawana sote, kila mtu anapata 10 10. Na usizanie zile galaksi kubwa kushinda dunia, alafu kile kuna milima kule, kuna mabonde, hamna oksijeni tu basi. Jamani, mtume kweli yule, wallahi mtume kweli. Si ya kusome Qur'ani tunaifanyia masiara kama ndugu zangu ukienda Kimakondeni ile inashani yake unavyoisoma utalia. Wa Makonde hawana maana hata kidogo. Lakini sio wote wale wa kuchanjwa chanjwa wote. Nifika sehemu moja msikitini nikisoma inashani yake wote wanafanya vituko. Inna shafana inna sha. Eti ndo wanakataa eti. Sasa mtume kweli, asikudanganye mtu, wallahi mtume kweli. Hata mateja wanamjua mtume. Ila wanakosea. Wakishavuta vile vitu vyao wanakuwa waelewi. Siku moja alimwambia Mungu, nikiokota buku mbili buku ya kwako. Unajua ukishavuta vile vitu akili zako inakuwa sio nzuri. Mwambia Mungu, wallahi nikiokota buku mbili buku ya kwako mwenyewe. Yaani akiokota buku mbili buku anampa yeye, yaani anamshawishi Mungu. Lile jinga likaenda likaokota buku. Mungu noma, kakata kabisa. Anaambia Mungu kata kabisa. Anajua akimpa atoi huyu. Mimi najua wanangu mmebaki kwa sababu ya raha. Mimi najua mnapenda kurahika. Sasa Waislamu leo dunia imefika huko. Nilikujaga hapa na haya mafuta leo ninayo tena haya. Wanaita mafuta ya upako. Kuna mtu alinipigia simu kaambia basi njoo Mtambani pale mimi na swali, imamu kanipa hutuba. Haya mafuta ni mafuta aina 14 wanatumia Wakristo. Uzuri wa haya mafuta ukipaka hapo hapo unapona, wala usogei mbele. Yaani hapo hapo kichwa kinauma, ukifanya hivi tu imamu haya kwako. Wakitaka kukufukuza hapa kufanya uchaguzi, wewe pigia deki tu ndani, asogei mbele. Maana kwenye uchaguzi ndio utakuta hata twiga linakuja kupiga kura, alijua hata lina swali wapi. Ikiambiwa la imamu alitoi. Unapigia deki, unachukua kifuniko kimoja, unatia katika maji lita 1.5, unakunywa robo kikombe asubuhi na jioni. Maradhi ya ndani yote yanaondoka yote. Ndio wanachukua wenzetu wanamfanyia hivi kwa jina la Yesu, mtu anadondoka. Sasa usifanye hata kwenye vimnyoshee tu mtu kidole hivi atadondoka, mpigie hapa atainuka. Mwenye maradhi ya kishetani yoyote akogee na kupaka. Yule ambaye ana stroke yeye achue tu, lakini kichwa sijui kidole sijui hapo hapo nje utapakwa na hapo hapo kitaisha. Sema inshallah. Sema yana gharama. Gharama yake mimi nayauza 5,000. Kuna mchungaji ndo kayatengeneza. Yalifanya tukio moja Newala. Nilimwambia yule mchungaji aliyesilimu, nyinyi mbona mnamtandisha watu mnatumia nini? Akasema hatutumii chochote mafuta. Alipoyatengeneza alikuja mtoto wa kiume analia, shesha kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Mchungaji akamwambia paka haya, mimi namwangalia anaitwa Abubakar. Siku ya tatu wallahi wa billahi karudi anasema bora niseme paka. Kwa nini? Anayeniingilia ni babangu mzazi. Kwa sababu ya pesa. Piga deki ndani, wakogeshee watoto wa shule wale wanawe, wakogee, mtoto analia mkogeshee, wewe mwenyewe unaona husda tia kidogo kogea, mchezo unaisha hapo hapo. Sema insha. Mimi nayo machache, kuna mwanangu yule atakuwa na, lakini sitaki uchukue na hela yako mpaka kutilie kwanza, afu jipake sehemu panapouma hapo hapo. Patawasha kidogo afu nyie sio kitu tena. Nenda kaweke ndani ya akiba, tuseme inshallah. Watoto wa wanangu wanaosoma shule yawe mafuta yao. Mtoto wako anafanywa husda, mkogeshe, mwenyewe kogea, mwagia sehemu zako za biashara, kogeshea magari yako, wala usipate tabu kwenda kwa mganga. Kwa hiyo atakuwepo pale kwa gharama ya shilingi 5,000. Semeni inshallah. Imam, tumepata hata 500,000, 425,000. Tutafute 75,000 Waislamu tupate 500,000. Semeni inshallah. Kwa hiyo naomba baada ya dua kuna 10,000, 12, 13, 1,000 utaleta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu.